Leo tunaingia katika mlango ambao sisi Waislamu tunatakiwa tuupe kipaumbele sana. Sikilizeni hii haya yaliyomtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo mada yetu tutazungumzia darasa letu, yani fadhila au thamani ya kutoa, kumsaidia mwenzio hata kama wewe mwenyewe una shida, lakini mnamsaidia mwenzio, amekuomba hakukuomba, lakini unatoa sadaqat. Ama amekuomba na una uwezo unamsaidia, huna uwezo unamsaidia kumtafutia watu wenye kumsaidia, na uangalie wale watu watakaomsaidia Mwenyezi Mungu nini anachokuwa anawalipa. Tunakwenda katika Suratul Hashri aya 9. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waumini wa kweli, wapenzi wa Allah, wacha Mungu wa kweli, wanamume au wanawake, vijana ama watu wazima, wenye madaraka na wasiokuwa na madaraka, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatanguliza kufanya kheri kwa wenzao, wanatanguliza kufanya kheri katika sehemu zinazotakiwa kufanya kheri. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao wenyewe wana shida ya jambo. Anapelekewa jambo kwamba bana, panahitajika jambo fulani au pana kheri inatakiwa ifanywe, ye mwenyewe ana dhiki zake, inawezekana kazi zake zimembana, lakini kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu anatoa khairat, lakini yeye mwenyewe ana shida, ana shida. Hii ndugu zangu inahitaji imani ya hali ya juu sana. Sawa, inahitaji imani ya juu kumsaidia mwenzio wakati wewe mwenyewe una shida. Kwa mfano, mtu anakwambia bana, naomba jelo, alafu kiangalia mfukoni wewe mwenyewe una buku jelo, yani jelo shilingi 500 kwa lugha ya Watanzania. Sasa wewe mwenyewe una shilingi 1500, unaangalia kumpa hizi lakini kwa sababu unataka radhi za Mwenyezi Mungu na umeshaipata hii aya katika Suratul Hashr aya 9, unampa kile unachoweza, unatoa 500 unabakia na 1000. Ama inategemea na imani yako ilivyokuwa nzito sana, unampa 1000 unabakia na 500. Lakini ujue Mungu hatokuacha, lazima atakusaidia kwa njia yoyote ile ambayo hukuitarajia, kwa sababu una kheri umeifanya. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Qala almufassirun yuqaddimuna hawaija nnas wayunfiquna fi turuqi alkhairat walau kana bihim khasasa walau kana bihim faqrun wa haja ila ma yunfiqun. Yani wanatanguliza kufanya mambo ya kheri katika kuwasaidia watu ambao wana dhiki, wameambiwa ama hawakuambiwa, kaombwa hakuombwa, yeye anatoa hata kama mwenyewe ana shida katika mambo yake. Ukienda katika Suratul Insan, ni sura 76 aya ya 8, Allah anasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, ila akhiri alaya. Waumini wa kweli ambao wametajwa katika ile Suratul Hashri aya 8, wayut'imuna at'ama, wanawapa watu chakula, misaada ya chakula, misaada ya vinywaji. Yani mtu anaamua kupeleka maji pahala, anawachimbia watu kisima ama msikitini, na msikitini nao yale maji yanakuwa yanatolewa kama tunavyoona hapa nje mwenye mkuu, yale maji si huwa yanachotwa bure. Na kama tunavyoona kuna mtu ametuwekea freezer hapa la maji ya baridi, ni Muislam si Muislam anakunywa, si ndio? Wanachota. Na tunaona katika baadhi ya maeneo mbalimbali hapa, yani mtu anaamua kufanya kheri.
Wayutimuna taama, na wanatoa chakula. Ama unaamua tu kwamba leo maghrib nitatoa kahawa au nitatoa chai au nitafanya jambo fulani pahala fulani katika sehemu fulani. Ala hubbihi, pamoja na kukipenda kwake yeye mwenyewe kile chakula anakipenda, kile chakula yeye mwenyewe anakipenda na anakitamani, anadhiki nazo, lakini anawapa nani? Miskinan, anawalisha maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na mateka. Hivi sasa mateka hatuna, lakini tunakusudia kwa mfano wa asiran, kuna wale walioko magerezani, sawa, waliopo katika magereza mbalimbali au katika zile Central Police. Unaweza ukafata utaratibu kupitia mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa au kupitia mjumbe wako, sawa, kwamba bwana, naomba mheshimiwa, mimi nipe barua, nataka kwenda polisi ama nataka kwenda magereza. Shida yako unaeleza, anakuandikia barua mheshimiwa, sawa, atakwambia lete picha, kitu gani. Unafika kule unajieleza, wanasoma ile barua, sawa, mimi ninataka kila mwisho wa mwezi hapa mimi nitaleta maziwa ama nitaleta maji ya kunywa ama nitaleta chakula ama nitaleta kitu gani. Yatiman wa asiran, wale wanakuwa kama mateka kwa sababu hana uwezo, ama kupeleka chakula hospitali. Ndugu zangu, hizi ni ibada ambazo tumeziacha na tunazisahau sana, na ndio maana utaona baadhi ya misikiti hapa Dar es Salaam wameanza, yani kila Alhamis, yani wanakuwa wanaweka sadaka ya aina yoyote. Kwa hiyo na sisi tutafute chochote kile unachoweza ukafanya. Sasa hapa yatiman, yatima ni nani ndugu zangu? Yatima ni yule aliyefiwa na baba akiwa bado mdogo, hajaweza kuendesha maisha yake, anaitwa yatima. Lakini mtoto akifiwa na mama sio yatima. Kwa hiyo yatima ni yule aliyefiwa na baba akiwa bado mdogo, labda kuanzia chukua nursery school au bado ni kichanga, mpaka yule mtoto anakuja bado hajabaligh, anaitwa yatima. Atakapokuwa amefikia utu uzima, anaendesha maisha yake, sio yatima tena. Sawa, chukua mfano mtu kama mimi, siwezi kuitwa yatima pamoja na kuwa sina baba. Sio yatima kabisa, sina sifa hiyo na siwezi kujiingiza huko. Ukiweza kujiingiza huko kwamba we ni yatima katika umri huo, maana yake ni kwamba ni bonge la utapeli hilo unataka kulifanya. Kwa hiyo yatima ni yule ambaye amefiwa na baba, ima ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume, hajaweza kuendesha maisha yake. Chukua kuanzia nasari mpaka kuja labda form 1, form 2, form 3, form 4, mpaka watoto wengine wako chuo, sawa, wako vyuo, lakini hawezi kuendesha maisha yake bila msaada wa baba au msaada wa mama. Lakini anapokuwa amefiwa na mama, baba akawepo, yule mtoto sio yatima. Lakini mnyama, chukua mbuzi, anapokufa beberu, ndama sio yatima. Lakini akifa yule mama, yule ndama anakuwa yatima, kwa sababu yule mama ndiyo anashughulikia mambo yote. Beberu hana habari, yeye kazi yake ni moja tu, beberu basi. Kwa hiyo kwa ndege, kwa wanyama, kwa nani, yatima anapokuwa amefiwa na mama. Sasa wa asira na mateka, mateka tunawapata wapi? Hatuwezi kuwapata, sawa. Inawezekana wapo katika baadhi ya maeneo ambayo baadhi ya nchi nyingine kuna vurugu, kuna shida, unakuta mtu katekwa, kafanyiwa hivi, na wanaambiwa wapo pahala fulani, na wanaambiwa yupo pahala fulani, lakini huwezi kumfikia, sawa. Katika baadhi ya nchi nyingine ambazo kunakuwa kuna shida shida hizo, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kheri na amani na utulivu katika nchi yetu. Ni neema kubwa sana ndugu zangu, sisi hatuijui, sisi wa Tanzania. Nasikia Watanzania wenzangu, neema hii hatuijui. Anayejua neema hii, thamani ya neema ya Tanzania, ni yule ambaye anayeiona Tanzania tunavyoishi. Kuna yale matukio madogo madogo yale ya kukaba mateja nini, haya matukio hayakosekani, lakini neema ya jumla ya amani ndugu zangu ipo. Ndio maana niwakumbushe katika Sunanu Tirmidhi, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, atakaye amka pahala ama ame mpaka mchana yupo pahala Ana amani pale alipo, pana amani, pana utulivu, pana amani, pana utulivu na nyumbani kwake vile vile. Lakini ana afya mwilini, neema ya pili, ana afya mwilini, ama yeye familia yake au jirani zake au ndugu zake, sawa. Lakini la tatu, indahu qutu yaumi, ana chakula angalau anaweza kula kwa siku. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile amepewa utajiri wa dunia nzima na vilivyomo katika dunia. Huwezi kujua thamani ya amani mpaka ikutoke. Tumwombe Mwenyezi Mungu atudumishie hii amani. Ni neema kubwa sana ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wallahi mwezi kujua hii. Angalia nchi nyingine za Afrika. Nani anayejua Iraq ilikuwa ni nchi ya neema? Libya ilikuwa ni nchi ya neema. Wa Libya walikuwa na utulivu na kiongozi wao Muammar Gaddafi rahimahullah, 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 alikuwa anajali wananchi wake. Waulize waliosoma Libya, watoto wa Kitanzania, baadhi yao wengi walioko wapo hai, Allah wazidishie umri mrefu, ni mashekhe, huwezi kuwajua mpaka uonyeshwe, na wengine wameshafariki, ni ndugu zetu, jamaa zetu, rahimahumullah, ambao anakuambia kila mwezi, yani watu walikuwa wanapata pesa kama ni Mlibya, akiwa nje ya nchi analipwa, yupo nje ya nchi analipwa. Nimewahi kwenda haji na mmoja katika Walibya, sijui hivi sasa yuko wapi, miaka 9 iliyopita au 10. Nimekwenda naye katika taasisi yetu, wakati tupo Mina, tumekaa katika mahema tunazungumza, yeye alikuwa anazungumza Kiswahili, Kiingereza, anazungumza Kiarabu tu. Kwa hiyo muda mrefu nilikuwa nazungumza naye mimi, tia story nini. Sasa kushikashika mambo ya simu, namuona kashika simu anatabasamu, nafurahi sana, anafurahi mpaka anapiga chini hivi. Nikamwambia lesh tadhhak tabtasim, akamwambia la fi shay dakhal, kuna kitu kimeingia hapa. Kuja akanambia mshahara wangu umeingia, mimi ni mwananchi wa Libya miaka 10 iliyopita, miaka 10 na. Nikamwambia vipi? Akamwambia sisi wa Libya serikali yetu kila mwisho wa mwezi tunapewa mshahara ukiwa ni mwananchi. Sasa yupo nje ya nchi anatumiwa, lakini hawakujua thamani ya neema ile. Sawa, wakashawishiwa, wakafanyiwa tahridh, Waarabu wanaita uchonganishi ama ushawishi mbaya. Bas hivi leo nao wamekuwa wakimbizi, hawatoipata ile neema tena, haitotokea. Sasa na sisi vile vile Watanzania, hii ni neema ambayo tuko nayo, tuikumbuke sana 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 sana. Na ndio maana madhhab, ndio maana manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa, manhaj ya Ahlus Sunna wal Jamaa inatakiwa kiongozi wa nchi aombewe dua, na wale ambao waliomzunguka timu yake ya viongozi waombewe dua katika hutuba ya mwisho ya Ijumaa. Kila hutuba ya mwisho waombewe dua, baada ya kuwa wamesaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametakiwa radhi masahaba, waombewe dua pamoja na Waislamu wote. Allah awape uongofu. Kama wanakosea, wana matatizo, watafutiwe njia za kwenda kushauriwa, kuombwa ushauri, kuelekezwa, lakini si kutukanwa, si kutukanwa, si manhaji ya Ahlus Sunna. Manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kumwombea kiongozi dua njema pamoja na nchi yako. Sawa. Sasa mateka unawapata wapi? Huwezi kuwapata, lakini ushauri wangu tu mimi ni huo, nimeuona kwamba unaweza ukaomba kibali kupitia magereza hizi ukajua, lakini ikishindikana basi sawa. Ama unaweza ukatafuta hospitali kila kwa wiki au kwa mwezi ukaangalia nini unachoweza kukifanya. Sasa tuangalie tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mimi na wewe tupate fundisho ndugu zangu, na wale ambao watakaotufuatilia katika mitandao wasikilize hili. Ndugu zangu, masahaba walipokuwa wakiyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume, pale pale walikuwa wanaanza kuyafanyia kazi kila mmoja. Kwa nini? Mungu anasema kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi ya mtu, yani kila mtu kwa matendo aliyoyafanya, imani mema au mabaya, amewekewa akiba. Fanya mema angalau shilingi 50, sawa.
Mimi nilipokuwa nasali hapa nimemwambia Alhaji Makaka, siku zote mimi Makaka namuita Alhaji mtarajiwa, anasema Allahumma amin. Hana uwezo wa kwenda haji hapo alipo, lakini namwombea kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Nikamwambia Alhaji Makaka, kuna shilingi 100 pale, umeshaitoa? Ipo shilingi 100 pale. Sasa inawezekana ile 100 nimewekewa mimi shekhe, lakini nimeikuta pale, sitaki kuichukua. Sasa ile 100 umeiona imewekwa pale, inawezekana kuna mtu kaiweka kwa nia maalum, ima kaiokota msikitini amekuja kuiweka pale, kuna mtu kadondosha, sawa, ameshaondoa dhima. Sasa ukichukua wewe si yako, lakini inawezekana ikachukuliwa ile 100 ikawekwa katika mfuko wa sadaka, umeme, maji kwa hapa msikitini. Sasa kila mmoja atalipwa kwa lile jema alilolifanya. Shilingi 100 hapa, ukitoka nje unakwenda unanunua kahawa, au sio? Unapata kahawa, kashata, sipo ya shilingi 100. Kwa hiyo kahawa na kashata shilingi 200 tayari umeshamlisha mtu, na inawezekana hana, inawezekana hana. Kutaka kuyajua yapita pita kwenye vijiwe vijiwe huko, au changanyika changanyika kwenye majalis, unaweza ukipita ndiye unayaona ukweli wake. Sababu mimi wakati mwingine ninafanya kazi hiyo ya kupita, yani napita, lakini ninakuwa pale nipo field, sawa, nafanya research yangu ya dawa, sababu ukishakuwa mtu wa dawa lazima uwe na tabia fulani ambayo unaifanya ili kuangalia umma unakwenda wapi, halafu unawafikishia ujumbe.